Mchungaji alipomnyandua mgonjwa mwenye pepo akasababisha maafa makubwa katika taasisi yake, vifo vingi vikaenea. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi Tamu TV, usisahau kunifollow, usisahau kusubscribe. Picha yetu inaanza, tunamuona mchungaji wa Mungu Peter akiwa ana kazi nzito kwa dada mmoja anaitwa Magali ambaye amepandisha mapepo sio mchezo. Angalia figa hiyo ilivyokaa. Mchungaji akiwa anaomba kwa jina la Baba na la Mwana, lakini huku Magali akiwaambia hautashindwa na jina lako. Hapa Peter akaona acha niombe basi msaada, ikabidi apige moja kwa moja simu kwa ndugu yake mmoja anaitwa Michael. Michael mwenye asili ya Kiafrika akamwambia basi hakika nitachelewa, ila nisubiria usianze ibada yoyote. Michael akamwambia Peter, lakini Peter akaonyesha kama ubishi ama akaonyesha kutomsikiliza. Ikabidi watu wote ambao wako ndani ya chumba kile, na Peter akaanza kurekodi in the name of Father, anaanza kukemea Magali. Magali anamwambia hakika utashindwa peke yako wewe leo huwezi. Peter anaendelea kubishana naye Magali, lakini shetani wa Magali alikuwa na nguvu, akakibeba kitanda na kukipiga chini. Peter akaendeleza maombi, lakini Peter anaanza kushawishiwa. Magali alivua nguo yote kifuani, akamwambia hakika leo nataka unyonye kama ulivyonyonya kwa mamako. Peter anajikaza na kitabu chake in the name of Father, akachukua maji akamwagia, lakini maji yale hayajamuumiza Magali wala kumtoa pepo. Ndo kwanza bibi akavua nguo zote na akabaki uchi wa mnyama. Magali akaendelea, na mwisho wa siku Magali akadondoka kwenye kitanda na kama kusinzia hivi. Peter akajua labda amefanikisha kumtoa ushetani, ili anamsogelea karibu. Magali anachukua mkono bwana wa mzee Peter, anamwambia hakika angalia ziwa limegandia ngozi hilo, unaliachaje? Ah, bwana mchungaji we, taratibu anaanza kukula mzigo na kamera inaendelea kumchukua huku, na lile shetani likatoka kwa Magali likahamia kwa Peter. Yani Peter akashindwa kujizuia, mwisho wa siku akamla mgonjwa wake. Miaka 15 bwana ikapita na mambo yale yakasaulika. Hapa tunamuona mgonjwa mwingine naye ambaye anasumbua, yani chakula chake ukimpa tu umekwisha, yani vidole vyote vya ujamaa viling'atwa na damu nyingi zikaanza kumtoka. Lakini huku Peter anaonekana kama siku zote anajutia, yupo katika taasisi hii ya watoto, anaendelea kulea watoto hawa mayatima ambao hawana wazazi, hawana makazi, hawana pa kwenda, na kama kanisa ndilo ambalo linaangalia. Lakini siku moja huko kwenye kuvunavuna chakula, kuna mama mmoja hapa aliona watoto hawa ambao wana matatizo, ambao yeye mama huyu ni kama mama ambao anawalea. Anamwambia mchungaji, hawa watoto sasa hivi sijui hata ugonjwa gani ambao umewakuta. Lakini hapa bwana Peter akamchukua mgonjwa yule na akampigia Dr. Nelson. Nelson wakaja hapa wakaangalia namna gani hawa watoto wanaweza kuwasaidia, lakini ugonjwa huu ulikuwa wa ajabu sana, ambapo mpaka Peter anasema hakika Yesu ananiadhibu kwa lile dhambi nililofanya miaka 15 iliyopita. Nelson anakuja anamtuliza bwana, hakika Mungu ni wetu sote, tuendelee kumuomba. Hapa bwana akiwa anaombaomba, lakini watoto wanacheza cheza wengine, na Nelson akaendelea kumshauri bwana, hakika tuangalie namna gani tunaweza kutatua hili tatizo ili gonjwa lipotee na ili gonjwa litoke. Akamfuata Bishop Monson Sugule, akamfuata bwana, Mheshimiwa Bishop Sugule, nimekuja bwana, hapa nina mtihani mkubwa sana, lakini hapa alionekana kama kuna kitita cha pesa alitaka kumpa huyu jamaa ili mradi waendelee kuangalia dawa anazipataje. Huyu mheshimiwa akamwambia maneno mengi ya baraka na maneno mengi yenye hekima, na akamwambia hakika inabidi hapa uweke mkataba wako, watoto wangapi wanataka watibiwe. Mchizi Peter akaangalia akasema, kwa kuwa shule ni ya kwangu, basi kuna kila kidogo kagewa, na ikabidi atulie. Lakini Peter alitoka hapa moja kwa moja kwenda kula goti ili mradi kushinda moyo wake zaidi ya shetani. Lakini ghafla anasikia sauti inamwita, kwenda kuangalia sauti gani hii inamwita. Mwisho wa siku kuangalia pale juu ya msalaba hamuoni Yesu ambaye ametundikwa, au lile sanamu la Yesu halipo. Akaanza kufuata michirizi taratibu, na hapa anamkuta Yesu ametoka. Mwisho wa siku huyu hapa anakurupuka, Yesu anataka kumzuru. Peter aliogopa sana, kumbe alikuwa yupo katika ndoto nzito sana, na akachukua simu, ikabidi apige sehemu za watu ambao wanaendelea kuangalia wale watoto na maendeleo yao, yani kama mfanyakazi mwenzie. Akaambia bwana, sawa, hamna shida, inabidi wewe mwenyewe uende ukajiangalizie ama ukaangalia. Huyu hapa anaitwa Esperanza. Huyu Esperanza ni mtoto ambaye amekumbwa na pepo, na Peter akakumbuka miaka 15 ya nyuma yaliyotokea, na hapa anamwona bibie tena yuko nusu uchi, yani mtoto anatamanisha mpaka anatamanisha tena. Peter anajiuliza nitaweza mimi? Anaambia Esperanza. Kumbe huyu Esperanza mama yake ni huyu mdada ambaye alikuwa siku ya kwanza pale anaitwa Magali, na Peter siku ambayo alimlala huyu dada Magali ndipo alipomtia mimba. Kwa hiyo pepo la mama lilitoka likahamia kwenye mimba ya mtoto. Yesu akaendelea kumtokea Peter na kumkaba sana, kwa sababu Peter ameharibu Kristo wa Yesu. Peter akawa mtu wa mawazo, Lakini hapa akaangalia watoto jinsi wanavyokufa na watoto wengi wakazidi kuteketea kwa sababu ya upumbavu wake. Nelson anamwambia hatujajua ugonjwa wa aina gani, hata bishopu mkubwa ama mdhamini mkubwa wa makanisa makubwa ama ni mkuu wake wa kazi anamwambia wale watoto wanakufa bila sababu za msingi na hela ulitaka tukaja tukakupa. Ina maana sasa hivi unashindwa kufanya maombi vizuri ili mradi Mungu akutembelea. Ikabidi bwana amfuate swaiba yake Michael. Sasa hivi Michael naye amekuwa mtu mzima kidogo, akakumbatiana na wakacheka sana na akakumbuka mbali sana. Akamwambia hakika Michael, naomba unisaidie kwenda kuperform ama kwenda kuwaombea watoto hawa ili mradi matatizo yatoke. Akachukua ile video ambayo alirekodi miaka 15 iliyopita kipindi anamla mgonjwa, ikabidi aitie moto moja kwa moja, na aibu yake ikabaki kwa asili yake na matatizo yake ikabaki kwa tatizo lake, kwa sababu alirekodi, hakuna mtu yoyote aliyemuonyesha. Kwa kuwa Peter siku ile anapofanya mapenzi alikula mkataba na shetani na yeye mwenyewe hakujua. Akaona kama imani yake hivi imetetereka mchungaji huyu, kwa kuwa alikuwa anampenda sana Mungu, lakini akajihisi kama vibaya na anaendelea kunywa maji ya upako ili mradi kuweka akili vizuri. Michael alimwambia hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho, iko siku Mungu atakuonyesha njia ya haki. Huyu hapa anaitwa Kamila. Kamila yeye ni mwanadada ambaye yeye ni mchungaji, sasa hivi ni sister ambaye anasomea, lakini hapa damu nyingi zinamtoka. Damu hizi kumtoka toka, ikabidi aangalie damu hizi zimechuruzika kutokea wapi, na alipofuata matone matone yale ya damu, cha ajabu anachokutana nacho yeye mwenyewe Kamila hakuamini, mishumaa inazima, na hapa mbele ya macho yake anamuona shetani, na shetani huyo anakuja huku anajilamba. Kamila kwenye kurudi rudi nyuma na kutoa anavutwa na mchezo wa Kamila unaishia hapo, lakini kumbe wakaingia mpaka kwa wale watoto na mwisho wa siku wakaendelea kuwaua. Hata mama Magali alipojitahidi kutuliza lakini alishindwa, lakini wachungaji walikuja hapa kuendelea kufanya maombi ili mradi huyu pepo ikiwezekana atulie. Wakishirikiana pamoja na Michael pamoja na Peter wakachukuliwa sasa moja kwa moja kupelekwa kwa huyu mdada Esperance, kwa sababu huyu dada shetani wake anasumbua. Lakini siri inakuja kuonekana hapa, Esperance ana nguvu za hatari, hata Michael alishindwa, lakini Peter alibakia peke yake. Lakini dada anamwambia wewe ni babangu na kwa nini unataka kumtetea? Kumbe huyu mtoto ndiye mtoto wa Peter ambaye alimbaka, na sasa hivi shetani anaendelea kufanya kazi kama jinsi ilivyo kawaida. Daktari akaona isiwe kesi, akamtia sindano na udada akalala. Wakarudi bwana hapa wakaanza kujadiliana namna gani wanaweza kufanya. Nelson alisaidia pale, la sivyo Peter na Michael wote wangepoteza maisha, kwa sababu mwanamke anapobadilika anakuwa ni hatari. Hawa watu wa magereza ama maskari ambao wanaangalia wasema dai say, hii ni kazi ngumu sana, lakini inabidi tuwape muda aendelee kukaa hapa kwa sababu hapa ni gerezani na anaweza akadhuru watu na watu wakaharibika. Basi wakaingia mdogo mdogo Nelson ili mradi kwenda kuangalia hawa wagonjwa watawasaidiaje, na wachungaji wote wawili wakakubaliana waendelee kufanya ibada, ikiwezekana wawachome dawa za kuwatuliza akili ama waweke sawa katika miili yao. Lakini inaonekana watu wanashindwa na mzee anakunywa maji ya upako ili mradi atapoongea neno lote liwe la heri. Lakini taa zinatetemeka, taa zinataka kuzima, yani hofu nyingi, ina maana mapepo kama yote. Bwana Nelson hana moja wala mbili, anaendelea kuangalia na mara kaja mtu ambaye ashapandisha shetani akamtia kitu Nelson, na Nelson akawa amepoteza maisha, na madada hawa wote wakaanza kubadilika na kuwa mashetani. Mzee alipiga sana upako, lakini hakuna chochote kinachosaidia, na yule mama wa shetani ambao mama anaendeleza kuwatia hawa moto anawaunguza moto mapasta na mapasta wanakimbia. Yani shetani huyo alikuwa na nguvu nyingi sana. Walikimbia Michael pamoja na Peter na wakajifungia ndani na wakawaza tufanye kitu gani ili mradi mambo yakae sawa. Lakini mchungaji Michael kama akamwambia, bwana, kama kuna kosa lolote ambalo tumelifanya, maana tunafanya sana maombi lakini hakuna chochote kinachokuwa. Hakika mimi mingi tufanye hapa neno kubwa, tuombe, tupambane na ushetani. Michael anamwambia tutapambana vipi na ushetani? Na ushetani ashaanza kutushinda nguvu. Yesu anatukataa sasa. Yesu anatukimbia. Michael anaangalia kulia na kushoto, waangalie namna gani wanaweza wakafanya. Na Peter anamwambia basi hakuna lililokuwa linashindikana, kikubwa tuweke imani zetu safi na salama tuweze kumwangamiza huyu shetani. Basi lakini Michael hali yake sio nzuri kiafya, kwa sababu ule shetani alishamfanyia kitu kikubwa sana. Na Michael anampa maneno ya mwisho jamaa yake, rafiki yake kipenzi Peter, anamwambia hakika tubu, tubu kabla hujafa. Mashetani bwana wakawa wengi sana, na Peter kila akikimbia anashindwa namna gani ya kufanya.
Ikabidi achukue tena simu yake na kujirekodi na kutubia tena wazi na kuchukua ile video sasa kuituma kwa Big Shop, yani mfanyakazi mkubwa. Na alipotoka nje kama Mungu alimuona tena, yani neno lake likarudi kuwa tena jipya na lenye nguvu, kwa sababu hakusema ukweli wake kama yeye ndio alofanya vile. Inaonekana nguvu ya Yesu wa ukweli imerudi, na tena sio nguvu ya shetani ambaye yule ambaye alikuwa anamteketeza. Kaja dada mmoja nyuma ya shetani akampiga nyuma, kwa sababu alikuwa anakemea mbele tu. Na hapa Peter anajikuta yupo kafungwa cheni za mashetani wengi, yuko chini hapa akiendelezwa kupewa adhabu. Kwa nini yeye anafanya kazi ya kuopoa mashetani? Basi ikiwa dua hizi zinaendelea na wanamwambia huu ndo mkataba ambao wewe uliuweka kipindi kile, mpaka unambaka magari na kututoa sisi, huku watoto wengi wanataka kukata roho, povu jingi linawatoka, kwa sababu inaonekana mchungaji wa Mungu ameshindwa na shetani amepata nguvu. Lakini hapa Peter amesema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ramashaka ramamayeka riando robo shaka ramashaka shiliando. Basi mashetani haya yakaanza kuungua, hata Esperance akaanza kuumia. Baba anataka kurubuniwa na mwanaye, lakini si mwanaye bali ni shetani. Na shetani huyu alipata tena nguvu, akaja kumkamata tena Peter. Peter akasema kwa jina la Baba, Baba ambaye hulali, Baba ambaye una nguvu zote. Basi mashetani wale wakashindwa na Esperance akarudi katika hali yake ya kawaida. Hata mama yake Magari alifurahiwa. Kwa hiyo watu wote wakamwona Peter kama shujaa kwa sababu ameokoa vifo vya watu takriban 400. Watoto wadogo wote ilibidi wafe ambao wanawalea. Hata big shop wake mkubwa ama bosi wake wa kazi alimwambia, hakika ulichokifanya ni kikubwa sana, na sasa hivi unapata ngazi moja ya kazi, unapanda cheo. Peter alijisikia faraja sana kusikia maneno yale, na big shop akamwambia, hakika utapomtumikia Mungu wa kweli kama sasa hivi jinsi ulivyo, hakuna shetani yoyote ambaye atakushinda. Wanangu, msisahau kutufollow zaidi na zaidi kwa vigongo vikali vinavyokuja vitamu kila siku. Ni